Karibu kwenye Pesavibe. Leo tutazungumza kuhusu jambo ambalo linaweza kubadilisha maisha yako ya kifedha kabisa. Ni siri ya mafanikio ya kifedha, siri ambazo matajiri na watu wenye akili za kifedha wanatumia kila siku. Lakini si lazima uwe tajiri ili kuanza kutumia hizi mbinu. Njia hii ni kwa kila mmoja, unayefanya kazi, mwanafunzi, mfanyabiashara mdogo au mtu anayejitahidi kufanikisha maisha yake. Ukitegemea bahati tu, utaendelea kushindwa. Lakini ukiweka hizi siri kwenye vitendo, mafanikio yako ya kifedha hayatachukua muda mrefu kuonekana. Hivyo, usikae pembeni, chukua kalamu na karatasi. Hebu tuanze safari ya mabadiliko ya kifedha. Hatua ya kwanza kuelekea mafanikio ya kifedha ni uelewa wa pesa. Hebu tuwe wacha ukweli usiwe mgumu. Pesa ni chombo, si mwisho. Inatumika kukuza uhuru wako, si kutawala maisha yako. Matajiri hufanya pesa ifanye kazi kwao. Wanalipa kwanza kwa ajili ya kuwekeza, si tu kuishi maisha ya sasa. Fikiria, kama unapata shilingi 100,000 kila mwezi, unatumia kiasi gani kwa matumizi ya lazima, kiasi gani kwa burudani na kiasi gani unakiwekeza? Matajiri wanajua, akiba na uwekezaji ni msingi wa mafanikio ya kifedha. Sasa, ukijua hii, hatua inayofuata ni mbinu ya pili, na labda muhimu zaidi, ni akiba na usimamizi wa mapato. Weka angalau 10% ya mapato lako kila mwezi kando, si kwa raha, bali kwa uwekezaji au dharura. Fikiria kama unapanda mlima, ukiweka hatua moja moja, mwishowe utapata kilele. Akiba ni hatua zako za kila siku. Usikubali shinikizo la maisha likufanye kutumia kila kitu unachopata. Jenga nidhamu ya kifedha. Fanya mazoezi. Andika bajeti yako ya kila mwezi. Hesabu kila shilingi. Utashangaa jinsi matokeo madogo yanavyokuwa makubwa baada ya mwaka au miwili. Hii ndiyo siri ya watu wenye heshima kifedha. Wanajua kila shilingi ina nguvu. Sasa tunafika kwenye uwekezaji, hatua ya kufanya pesa yako ikulee. Hapa ndipo wengi wanaoshindwa. Uwekezaji si riski bila fikra, ni njia ya kutumia pesa vizuri ili kuzalisha zaidi. Matajiri hufanya pesa yao kufanya kazi kwao kupitia hisa, mali isiyohamishika, biashara na uwekezaji mdogo wa kila siku. Fikra muhimu: usianze kubwa, anza kidogo na jifunze. Mfano, kila mwezi weka shilingi 20,000 kwenye uwekezaji mdogo wa hisa. Baada ya miaka 10 faida inaweza kuwa kubwa kuliko unavyofikiria. Elimu yako ya kifedha ni uwekezaji mkubwa zaidi. Soma, jisomee, ulime akili yako. Pesa itakuja. Sasa tunafika kwenye akili ya mafanikio. Hii ndiyo jinsi unavyofikiria kuhusu pesa na fursa. Watu wengi wanashindwa si kwa sababu hawana pesa, bali kwa sababu wanapuuza mbinu sahihi na fursa. Akili ya mafanikio ni kuona nafasi katika kila changamoto, kutopoteza matumaini na kuendelea hata pale unaposhindwa. Fikiria, kama unataka kuwa tajiri, unahitaji kuzungukwa na watu wenye akili kama zako. Fanya marafiki wanaokutia motisha, si wanaleta upungufu. Ola Gutari anasema, wajua watu unaoweka karibu wanaathiri kiwango chako cha mafanikio. Hebu tufanye muhtasari. Moja, elewa pesa na thamani yake. Mbili, weka akiba na usimamizi wa mapato. Tatu, anza uwekezaji hata kidogo. Nne, jenga akili ya mafanikio na marafiki sahihi. Kila hatua unaochukua leo ni hatua ya kesho yenye mafanikio. Usisubiri, anza sasa. Hii ndiyo siri ya mafanikio ya kifedha. Ikiwa umejifunza kitu kipya leo, share video hii na marafiki zako. Usisahau subscribe Pesavibe kwa mafunzo zaidi ya kifedha na motisha. Na kumbuka, mafanikio yako ni jukumu lako. Anza leo, usisubiri kesho.